Huzuni, masikitiko na mishtuko vimewakumba wakazi waliovunjiwa nyumba zao kisa kukosa vibali vya ujenzi. Hayo yamejiri mjini Kibaha katika eneo la Kidimu. Nimebahatika kuongea na baadhi ya wahanga waliokumbwa na zoezi hilo, ambao wengi wao wameonyesha kutoridhishwa na hatua hiyo iliyochukuliwa na halmashauri bila kupewa notisi kuhusu uvunjaji huo, na nguvu kubwa iliyotumika ya jeshi la polisi ikiwa pamoja na kuwapiga mabomu na kuwakataza wamiliki wa nyumba hizo kutotoa chochote katika maeneo hayo. Mmoja wa wahanga hao amesema yeye binafsi alishafika katika ofisi ya ardhi ya halmashauri ya mji wa Kibaha na kutaka kujua kwa sababu gani eneo lake limeandikwa kibali, lakini hata hivyo hakupata ushirikiano na kumfanya yeye asijue nini cha kufanya, na hatimaye kujikuta nyumba yake ikibomolewa na watu walioambatana na mabaunsa na mapolisi huku wakipiga mabomu ya machozi.
Jina lako mzee?
Gilbert James.
Gilbert. Nini kimewasibu leo mzee wangu?
Mimi nimevunjiwa nyumba yangu, halmashauri wametupa vibali vyote, lakini nashangaa leo wamekuja kubomoa.
Kiwanja hiki ulikipata wapi?
Mimi kiwanja nimepewa na mama mkwe wangu tangu mwaka 2016.
Na ulikuwa na vibali vya kujenga na kila kitu,
Vya kujenga vyote ninavyo, na barua tumewaandikia tangu tarehe 19 mwezi wa 8 kwamba walisema kibali sio halali, tukawapelekea barua, hawakuweza kujibu mpaka leo.
na kodi za ardhi, si majengo zote ulikuwa unalipia.
Sisi tangu tumekuta hapa mambo ya kodi yale, kulikuwa kuna kesi ile ambao wanasumbuana na watu wa Kidimu ambao walikuwa wanataka wapate square mita kwa shilingi 2500, lakini watu huko wakakataa, wanataka ipate ile bei ya serikali ya 130,000.
Ndio.
Lakini mimi tangu wamekuja kuandika bomoa tarehe 13, wamekuja kuandika bomoa tarehe 20, na hakuna barua yote kutoka mahakamani na hakuna chochote kinachoonyesha kwamba kuna notice ya bomoa.
Je, walivyoandika ulichukua watu wote labda kufuatilia kule?
Tumeenda kwa serikali za mtaa, serikali za mtaa wamesema hawana kibali chochote walicholetewa na kwamba kuna kitu kama hiyo.
Labda wewe labda kuna wito gani labda kwa halmashauri ya mji wa Kibaha?
Mimi wanilipe tu nyumba yangu. Mimi wanilipe kwa sababu vibali vimetoka kwao.
Una vielelezo vyote,
Vyote ninavyo, vyote na hata mpaka wanachama wa Kidimu. Mimi ni mwanachama na fomu iko pale serikali za mtaa.
una ziada labda?
Mimi sina la ziada. Mimi mambo mengine namwachia Mungu, lakini mimi nataka wanilipe haki yangu. Yaani waniambie kosa langu ni nini? Kama nimevamia barabara au nimefanya kitu gani? Na mpaka eneo la polisi sisi tumetoa heka moja kujenga kituo cha polisi.
Mimi ni mwananchi wa Kidimu huku. Tunashangaa leo tumevamiwa na watu ambao wamekuja kufanya uharibifu wa namna hii. Mimi mwenyewe nyumba yangu iko pale, lakini unashangaa tunaona tu wanakuja watu wanaandika bomoa, wanaandika kibali, wanaandika mara kibali, lakini hatujaelezwa kama wananchi tujue ni mtaa mzima.
Nyumba yako imeandikwa bomoa. Katika mtaa mmoja huo huo kuna nyumba zimejengwa, lakini nyingine nasema bomoa, nyingine nasema kibali.
Na watu wengine wanajenga sasa hivi, lakini hakuna wanapowaandikia kwamba labda wanahitaji kibali. Lakini unashangaa mtu nyumba imekaa miaka 10 unaandikiwa eti kibali. Sasa unajiuliza kibali hiki
Kama ni kibali, kwa hiyo maeneo haya yanaruhusiwa kujenga. Kama anasema kibali.
Sasa na maana yanaruhusiwa, lakini sasa wanataka kibali. Sasa unakuta nyumba mtu ameshaanza kukaa miaka 10 imejengwa nyumba na kaa mtu humu anasema kibali. Sasa unashindwa kuelewa ina maana kibali wakati gani? Wananchi.
Nasema hivi, nilipeleka kibali kule halmashauri wakakubali kwamba kibali ni halali, lakini kesho yake wakaja kuandika bomoa. Bomoa, na nilikutana na watu zaidi ya 4, na nitakupa majina yao niliokutana nao. Nitakupa majina yao watu 4 tuliokutana nao.
Unalikupa majibu gani ulipokutana nao?
Waliponipa wananiambiaje? Jitahidi ulipe. Au wewe uko pamoja na wale ambao hawataki kulipa? Tukaishia hapo. Lakini mimi niko mwenyewe.
Ukaambia mimi ndiko mwenyewe.
Umeona? Lakini nilikutana na watu na nitakupa majina yako wao wote utayaandika na wale tuliokutana nao.
Nitumie message tu. Komba. Ben Komba. Ni dada.
Naitwa Neema Kijangu.
Nini leo kimetokea? Naona unalia.
Leo kimetokea tumevamiwa hapa na watu wa halmashauri huko, wamekuja wametubomolea nyumba hapa, wanadai vibali, tumewaonyesha lakini hata hawajali wala nini. Wamekuja na mabunduki na mabomu ya machozi, yaani hata hatujaelewa kitu.
Macho mekundu ni kwa sababu gani? Ni hayo mabomu?
Mabomu ya machozi haya yani acha.
Kwani mliwapiga mpaka wakapiga mabomu au waliamua tu?
Wameamua tu wenyewe, yani wamekuja wamejipanga, wanajua tutafanya vurugu, lakini hamna vurugu wala nini.
Ako mama.
Salima Ramadhani.
Kimekusibu vipi mama, nyumba hapa imekaa chini hapa?
Kimenisibu kwa sababu mimi mwenyewe asubuhi natoka naenda kwenye mihangaiko. Nifika kule saa 5 napigiwa simu, nasema mama, nyumba yako inabomolewa. Nauliza tatizo nini? Tatizo hatujui. Ibidi ndo nimerudi hapa, ninavyouliza tatizo mimi sielewi. Toka nihamie na mwezi huu wa 3.
Kiwanja umekaa nacho kwa muda gani?
Kiwanja mpaka niangalie mule kwenye nani ya kiwanja.
Lakini uko muda mwingi tu hapa. Ni mwenyeji wa muda mrefu tu hapa.
Muda mrefu ila kuhamia nimehamia na miezi 3 kwa sababu najua ujengaji wenyewe wa kuhangaika kidogo kidogo.
Wewe unafanya shughuli gani za kuingizia kipato?
Nauza matunda.
Na ndio zikuwezesha kujenga hiki kibanda.
Natembeza.
Labda mnaiambiaje serikali? Mnaiambiaje serikali?
Naomba inisaidie kwa sababu mimi sielewi na sina kwa kwenda.
Haya mama.
Hauna maridhiano. Wakasema tumeshapima, nasikia wenzetu wanatangaza.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Joseph, mchungaji Joseph Lusinde.
Joseph Sinde.
Lusinde.
Na wewe umeathiriwa na hii zoezi?
Hapana, hao ni majirani zangu.
Majirani zako.
Na
Kwa hiyo kulipatika kwamba upimaji.
walipima lakini hakukuwa na maridhiano.
Kwa hiyo kwa nini kuja kuwa na maridhiano, kama kuna maridhiano kualike kwa mchungaji?
Ya walikuja kuweka peke yao bila wananchi kushiriki.
Okay.
Na hili limekuwa tatizo. Baadaye tukasikia wanauza viwanja na baadaye wakatuambia tulipie kwa siku ya mita.
Okay.
Eneo ambalo kihalali tulipewa kihalali na bunge, na hizo nyaraka tunazo kwamba eneo limerudishwa kwa wananchi.
Serikali wanatuuzia.
Kula yetu wenyewe ya mashaka jamani, wametuibia. Enzi Isa ni ambayo asubuhi nimepigiwa simu na majirani zangu huku, wanatuambia kwamba wanavunja nyumba.
Ehe.
Nikauliza tatizo nini, wewe njoo. Kuja huku wanasema tatizo ni vibali. Nikijiangalia mimi hii nyumba nimejenga toka mwaka 2015. Yaani hata haya mawe hayajawekwa. Na hii alama ya kijani imewekwa toka tarehe 13.
Huu unaitwa mtaa gani mama Su?
Huu yani sijui hata ni mtaa gani, kwa sababu mimi nakuja tu na kuondoka.
Mtaa wenu? Okay.
Yote mtoka Kalembwe kwa Kalembwe.
Hii ukiuliza kwa Kalembwe unafika.
Okay.
Ukitokea kule Mpigi Magoe mwisho.
Wewe una wito gani labda? Una wito gani kwa serikali?
Wito wangu kweli, serikali wanachotufanyia ni haki?
Lakini sio kwamba mmevamia eneo, ni kibali ndio kinavunja nyumba.
Wanasema kwamba ni kibali, alafu kibali chenyewe kimeandikwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 10. Kwa maana hiyo mpaka leo si wiki mbili. Kwa nini wasingetuwekea hata muda? Nani ambaye angeshindwa kulipa? Gharama gani tulizotumia hapa tukashindwa kulipa hiyo nani kibali?
Hivyo ni vilio vya wakazi wa Kidimu mjini Kibaha. Nikiripotoka Pwani, mimi ni Ben Komba